Naambia Mungu hii area yote nimeikava na malaika wote wanashuka. Mahali sauti yangu itakapofika na malaika iokoe watu. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi naambiaga nyinyi mko na bahati kupata hii prophet. Kumbuka, uliza huyu mama yenu huyu. Tulikuwa ninaenda, unaona kama pale Mwachora ile mlima. Ninaenda, tunaenda pale, hakuna vyombo, ni sauti tu. Na Mungu nikihubiri pale mpaka Isaha Ilole mpaka Kishamba watu wanasikia. Na kwa hiyo kama unasikia huko nyosha mkono. Unaona mtu ananyosha mkono anawacha nini? Jembe chini. Sasa watu wanataka tu sarakasi. Na hiyo kitu inachofanya namna hiyo ni kuelewa neno na kuelewa Yesu ni Yesu gani unamhubiri na kuelewa ni Mungu gani unamwabudu na kuwa na kiu ya kutafuta Mungu. Bwana siwe sana. Sasa ile kitu ambacho kinatesa, nataka niwachangamshe kidogo muelewe. Ile kitu saa hii kinatesa kanisa, mtu yule mwana ache. Wache. Ai, mwana uka bora lumbo nasikia horo. Hiyo hakuna mahali utaenda. Nanipata? Ai, nasikia nikalomba bora nasikia neno. Sikia horo, yes, atengera mapepo ke kuna bona bora kaenda. Wewe utakuja kujua lini wewe kujiombea mpaka mapepo iende? Unanipata? Wakati nilipokuwa nahubiri huko Kishushe, washirika wa pale walielewa vizuri kabisa. Walielewa huduma vizuri. Na wakaona ni kama wapata mkelo. Sio kama unanielewa? Na nilikuwa nimewaeleza. Kaambia mnajua he, mwabona kama ine kamkelo he. Nilitumwa na Mungu hapa. Sasa nyinyi msiposhika injili, Mungu ataniambia hawa watu hawashiki na hawatashika. Kwa gani? Mungu ananiambia tu, ola ambaye kwa wewe shida ni leo wada. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3. Kabla haijafikia zile siku anaenda kuwekwa msalaba, waliwaketisha chini. Akawauliza maswali. Weke Bwana, nimekaa na nyinyi. Vandu vandu vangagani.